Viongozi wa dini mbalimbali nchini wameiomba serikali kutoa maelezo ya kina kwa wananchi kuhusu mkataba wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam ili kuondoa sintofahamu miongoni mwa wananchi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Waziri Suka.
Akizungumza mara baada ya ufafanuzi kuhusu uwekezaji huo, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padre Charles Kitima amesema kuwa elimu zaidi inahitajika kwa wananchi kuhusu mkataba huo.
Kwa kweli tumegundua sheria iliyotumika ya kuingia mkataba ni sawa na zingine ambazo wameingia na mashirika makubwa duniani. Baadhi ya viongozi wetu wa dini kwanza walikuwa vile vile hawajui hii kampuni imepatikanaje, na wakasema ni kweli hawakutangaza, serikali imesema haikutangaza, ili mtafuta waliyedhani ni bobezi katika biashara ya bandari. Wametupa maelezo, nadhani na nyinyi waandishi wa habari mmeyasikia tangu mwanzo, wakieleza hii kampuni imefanyaje kazi hapa na pale, na wakieleza uzoefu wa hii kampuni. Lakini bado viongozi wetu wa dini wakahimiza kwamba hayo waliotueleza sisi waende wakayatoe rasmi kwa wananchi, wakieleza hofu za wananchi juu ya kipengele hiki tunakijibuje, juu ya kipengele hiki tunakijibuje, wananchi wajisikie kuridhishwa. Kwa nini tunasema hivyo? Tanzania tangu tupate uhuru tuliaminishwa na bado tunaamini mali asili zote, natural resources zote ni mali yetu wote.
Naye Katibu Mkuu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA Sheikh Alhaj Nur Jabir Mruma amesema kuwa viongozi wa dini hawakuwa na elimu juu ya mkataba huo na kuiomba serikali kutoa elimu zaidi kwa wananchi.
Lakini kwa elimu ambayo tumeipata leo kupitia kwa viongozi wetu, baadhi ya maswali ambayo wananchi walikuwa wanajiuliza na hata sisi viongozi wa dini tulikuwa tunajiuliza, tumepata majibu yake, likiwemo swala la je, bandari yetu imebinafsishwa, mkataba umeingiwa ambao hauna kikomo cha muda maalum, lakini imezingatia maslahi ya nchi na kadhalika. Maswali karibu yote yamejibiwa, na yale ambayo kidogo tulikuwa bado hatujaridhika na majibu yake, tumeomba viongozi waendelee kutoa ufafanuzi zaidi, lakini elimu zaidi kwa wananchi ambao hawajui nini kilichoendelea. Basi tumewaomba watoe ushirikiano kwa wananchi na kutoa maelezo zaidi.
Akizungumza faida ya ushirikiano huo, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema kuwa uwekezaji huo unalenga kuongeza ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam.
Ndugu viongozi wetu wa dini, lengo la mkataba huo ni kuweka msingi wa makubaliano, yani framework agreement, baina ya nchi na nchi ili kuwezesha kuanza kufanyika kwa majadiliano na kuingiwa kwa mikataba mbalimbali kama vile mikataba ya nchi mwenyeji, mikataba ya upangishaji na mikataba ya uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini. Nitaarifu kuwa mkataba huu umeweka vifungu muhimu ambavyo vinalinda maslahi ya nchi yetu, vikiwemo ajira za Watanzania, haki ya ardhi ya Watanzania, ukomo wa mkataba mahususi, masuala ya ulinzi na usalama na masuala yote mengine muhimu yenye maslahi mapana nchi yetu.
Awali akiwapitisha viongozi wa dini katika mkataba huo, mwenyekiti wa kamati ya hati ya makubaliano Hamza Johari akawaomba wananchi kuiamini serikali yao.
Sisi tunaomba mtuamini, na tunapokwenda kutengeneza mikataba ya utekelezaji tutakuwa wakali zaidi, kwa sababu tumepata bahati, Mungu alivyokuwa mkubwa, nyie pamoja na wananchi mmetupa inputs mapema, kwa kule kudhani kwamba huu ndo mkataba wa biashara, kumbe hiyo ndio blessings ya muumba wetu, kwamba hebu wananchi wakawape inputs mtakapokwenda kutengeneza mikataba ya utekelezaji. Wanataka ukomo ukae vizuri, wanataka mapato yakae vizuri, wanataka maslahi ya taifa yakazingatiwe. Na wamesema vizuri, hao wengine wanasema sisi hatuna wasiwasi na sisi tunataka maslahi. Sasa maslahi ndio tutaenda. Kwa hiyo tutakapokwenda sisi tumeyachukua kwa uzito wa hisia zenu, kwa uzito wa hisia za wote waliozungumza, Kuhakikisha kwamba mikataba ya utekelezaji ikawe na maslahi mapana kwa taifa.
Azimio hilo la ushirikiano limepitishwa na Bunge Juni 10, 2023. Waziri Suka, Tumaini Habari.